Na kuomba barabara, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgombea, utakapoapishwa naomba tukumbuke Arusha jiji barabara. Barabara za kwenda Sokoni Wani, barabara za kwenda Murieti, barabara za kwenda Tareti, barabara za kwenda Mshono, barabara za kupita Sakina, barabara za kwenda Balaa, barabara za kwenda kwenye kila kona ikiwemo na Olasite, ili tuendelee kuwahudumia wageni wetu vizuri. La pili, Mheshimiwa mgombea, utakaposhinda, na ili wala sina shaka nalo, tunakuomba sana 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 uikumbuke Arusha ya viwanda. Vijana wa mkoa wa Arusha ni wachapakazi. Vijana wa jimbo la Arusha ni wachapakazi. Tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa uturejeshee viwanda. Mheshimiwa, tulikuwa na General Tyre hapa, Mzee Kinana hapa alishawahi kuwa mbunge hapa, na mimi najivunia sana ukipata nafasi ya wazee waliotangulia wakashika hapa, na mimi na uwezo wa kujitabiria mheshimiwa, nitaenda mbali. Kama kuna mzee Kinana alichomoka hapa akafanya kazi nzuri, lakini naye kaka yangu hapa Felix yuko wapi? Amekuwa mbunge hapa miaka 15. Lakini wako wengi wamefanya kazi nzuri hapa. Mheshimiwa Rais, viwanda. Ninajua kwenye ilani unao mpango wa kuhakikisha kila eneo wanapata viwanda. Tunaomba General Tyre Mheshimiwa ifufuke ili Arusha tutengeneze matairi yatokee hapa. La mwisho, Mheshimiwa mgombea, kwenye hili jimbo ndio tunawakilisha mkoa. Nimeongozana na mazee wangu Malegwanani, naomba wasimame tu wamuone. Lakini pia nimekuja na washiri, Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya urais, hata hawa wabunge unaoona hapa wa majimbo katika huu mkoa wote ni wakazi wa jimbo la hapa Arusha mjini. Kwa hiyo nimeongozana pia na washiri, lakini pia nimeongozana na viongozi wote wa kiroho wako hapa. Naomba viongozi wangu wa kiroho msimame. Wako mitume na manabii, wako walimu, wako maimamu, wote hawa nimewatembelea. Mheshimiwa mgombea wetu Daktari Samia, wamenihakikishia tarehe 29 wanatiki kwako, wanatiki kwa wabunge wa CCM na wanatiki kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Ninapoondoka kwenye hili jukwaa, yako maneno ya kukatia tamaa, yako maneno ya kuvunja moyo, na wakati mwingine yanaweza kukufanya ukahisi kama vile Mungu amekuacha. Naomba nikuhakikishie, umekaa kwenye hicho kiti kwa mapenzi ya Mungu, na Mungu atakupa Tanzania tena kwa miaka 5. Sisi wote wanaotuona hapa tumesimama kumshuhudia Mungu ya kwamba atakupa tena tarehe 29 kurudi Ikulu. Nenda Mheshimiwa Rais ukaifanye hii kazi na usiogope. Na nimefurahi sana, naomba nikupongeze Mheshimiwa mgombea wetu. Nimefurahi sana, unazunguka mwenyewe, unatafuta kula mwenyewe, unaomba wananchi wakupigie kula wewe mwenyewe. Hauna godfather. Godfather wako ni hawa wapiga kula. Asante sana na karibu tena Arusha.